Sinai Double Double, Mungu anatupigania. Video unayoitazama ndugu mtazamaji ni video iliyojaa maajabu, ni video pia iliyojaa utukufu wa Mungu. Kijana unayemwona hapo chini ni kijana aliyeletwa na dada yake huyo aliyeshika mic hapo baada ya kuvamiwa na mapepo. Kijana huyu aliletwa mkesha wa tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu 2019 katika kanisa la Sinai Tanzania lililopo Kimara Temboni, Dar es Salaam. Kijana huyu aliletwa na jopo la watu 10 akiwa amebebwa juu juu huku akiwa amepoteza fahamu. Baada ya kufikishwa kanisani usiku wa saa 6, dada yake alianza kuelezea kama ifuatavyo. Alisema kwamba kijana huyu alikuwa na uwezo wa kutoka nje au kupotea kwa dakika moja, na hatimaye anapoendelea kumtafuta anapiga simu huko nyumbani kwao Dodoma na kuambiwa kijana yuko Dodoma. Lakini inapita dakika chache anaonekana kijana tena amefika Dar es Salaam kwa dada yake. Hii ni historia ambayo inastaajabisha sana. Lakini kijana huyu baada ya kuletwa kwenye maombi, inaonekana hapo alianza kuombewa. Kuna matatizo ambayo yalikuwa yanamsibu baada ya dakika, na maanisha covenant, kuna maroho, kuna nguvu ambazo zilikuwa ndani yake za kipepo. Haya ni maagano. Baada ya kuojiwa vya kutosha, dada yake alisema kwamba tatizo hili lilianza muda mrefu sana tangia kuzaliwa, lakini hapa tunaona Mungu alimfungua kijana huyu na watu wakaanza kushangilia. Angalia, kanisa lili furahi baada ya kijana huyu kuwekwa huru. Lakini nikwambie ilikuwa sio rahisi kama unavyofikiria, kwa sababu alikuwa amezunguka, amepelekwa kwenye maombi sehemu mbalimbali, lakini alikuja katika kanisa la Sinai Missions International na Mungu akamfungua kijana huyu kupitia watumishi wake Bishop Edward Kalinga pamoja na mchungaji kiongozi Christine Kalinga. Nikwambie tu ndugu yangu, kijana huyu alikuwa anafanya vioja vya ajabu sana, lakini alikuwa kuja kwake Dar es Salaam kwa dada yake alikuja kwa njia za ajabu sana, kwa sababu alikuwa hafahamu dada yake anapokaa, lakini inashangaza aliletwe mpaka nyumbani. Sasa aliletwe letweje? Kwa sababu ilisemekana kwamba hakuna mtu aliyemleta Dar es Salaam. Dada yake alishangaa tu kijana huyu amekuja mpaka nyumbani alipo dada mtu. Lakini cha kushangaza alikuwa anatumikishwa na nguvu za giza, kwa sababu akianza kukauka au akianza kulegea na kuanguka chini, ndipo anaanza kujitupatupa na baadaye analegea kabisa. Hapo anakuwa amepoteza fahamu na anaondoka. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anaonekana nafsi iko Dodoma na mwili uko hapa. Kwa hiyo alikuwa anatumikishwa mara mbili, alikuwa anaishi katika dunia mbili, alikuwa anaishi ulimwengu wa giza na anaishi ulimwengu wa kawaida. Alikuwa anatumika kwenda kufanya kafara, kufanya mambo mabaya kama vile shetani, ambapo hawawazii vyema vijana, hawawazii vyema watoto. Ni wasii kanisa la Kristo liloko duniani. Vijana wanahitajika maombi. Fungeni kwa ajili ya kuombea watoto, fungeni kwa ajili ya kuombea vijana. Kijana huyu alikuwa anatumikishwa sana, lakini Mungu amemfungua. Na nikuambie tu, imani yako, kama una imani, Mungu ataenda kukufanikisha, Mungu ataenda kufungua watoto wako, Mungu ataenda kufungua kila unachokiombea, hata kama ni biashara yako. Haina haja ya kutangatanga. Kama umeamua kumpeleka mtoto wako sehemu akaombewe, ukiona bado kuna dalili za kuto kupokea, tayari ameshafanyiwa operation. Kwa hiyo usimuondoe tena pale umpeleke sehemu zingine, utakuwa hauna uhakika na imani yako, na hapo utakuwa ni mtu ambaye haujielewi. Niseme tu, imani yako itamfungua. Kama umeamini kama dada huyu alivyoamini kumleta kijana huyu Sinai, kanisa la Sinai Tanzania, akaamua kumleta usiku wa manane na huyu kijana akafunguliwa. Basi wewe chukua imani na peleka matatizo yako katika kanisa lililo karibu na wewe, ili Mungu akakufungue.